I note it down. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Listen for this.
Sikiza hili.
Imecapture yale yote ambayo tumesoma.
It captures everything that we have read.
We have read Philippians 4:3.
Tumesoma.
Now, the Bible says,
Biblia inanakili
several verses emphasize the importance of unity within the church.
Mada nyingi zinaashiria umuhimu wa umoja katika kanisa.
In the book of Ephesians 4:3,
Katika kitabu cha Waefeso 4:3, unaweza ukanakili chini.
you can note it down. The Bible says, I encourage believers to make every effort to keep the unity
Biblia inanakili hivi: ninawasihi wale waumini kwa wafanye kila juhudi kwa wawe katika umoja ama watunze umoja wa Roho kupitia ile amani.
of the Spirit through the bond of peace. Hallelujah.
Amen.
Through the bond of peace.
Kupitia ile umoja wa imani.
First Corinthians
Wakorintho wa kwanza.
10, or First Corinthians 1:10.
Wakorintho wa kwanza 1:10.
The Bible says, I argue to them
Biblia inanakili hivi. Niliwashauriana nao
to agree with one another
kwa wakubaliane na kila mmoja wao
so that they may no division among them,
ili kusiwe na mgawanyiko kati yao, kati yenu,
among you, and that you may be perfectly united
na ili muwe kwa umoja ulio kamilifu katika wazo moja na kwa nia moja na kwa wazo moja.
in one mind and in thought. Hallelujah.
Amen.
The verses highlight
Hii pia inaashiria
that unity is not just a desirable but an active pursuit that require effort
kwa umoja ni kitu kinachohitajia nguvu
and commitment to the peace and humor.
na kuweka bidii ya amani kati ya binadamu.
Wakati sisi kama kanisa,
By the time we as church, Amen.
hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Amen. Amen.
kwa sababu sisi kama kanisa
Because we as church,
ambaye anafuata Kristo,
that you follow is following Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa ambaye anafuata Kristo.
The church that is focused on Christ.
Remember, we were taught last first service
Kumbuka, tulifundishwa katika huduma ya kwanza
ya kwamba kuna watu watatu ama kuna group of people ambayo walikuwa wameanza kujenga
that there are three people, ama kunao vikundi vya watu that started building
na wakajenga wakafika mbali.
and they built and they reached far.
Walifika mbali kwa sababu gani?
They reached far. Why?
Walikuwa na nia moja, as Paul says.
They had one man. Jinsi Paulo anavyosema.
Walikuwa na fikra moja,
They had one thought.
as Paul says.
Jinsi Paulo anavyosema.
Walikuwa na upendo.
They had love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Mungu akawaangalia akasema, hao watu lazima nilete lugha ingine iwe tofauti,
And God looked at them. And then he said, these people, I must bring another language that will be different.
maana mahali wanaenda iende, Mungu alikuwa shaona iende kawa haitakuwa sawa,
Because wherever they are going, God saw that maybe it will not be well.
so lazima alete disunity
Sasa lazima alete kutoelewana.
ili warudi back, ili watengeneze kitu ambaye itasaidia kila mahali.
For them to go back. For them to bring something that will help everywhere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, wacha niwaambie, ili tufike mbali,
The church, let me tell you, for us to reach far,
ili tufike mbali, lazima tutii sauti ya Mungu.
for us to reach far, we have to obey the voice of God.
Lazima tutii sauti ya Mungu.
We must. We must obey the voice of God.
Na narudia na narudia na narudia.
And I'm repeating and repeating and repeating again.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine amesema hapa, sijui nani alikuwa anasema hayo jambo.
Somebody said here, I don't know who said that,
Tumekuwa 2025
that we were in 2025
na tulikuwa na some misunderstanding amongst you or amongst us.
na kulikuwa na mtoelewano kati yetu.
Na ile jambo umevuka naye mpaka 2026.
And that thing, you have crossed over until 2026.
Umefika naye.
You have crossed with it.
Ambaye ukiona huyu mtu
That when you see this person,
na unageuka.
that you turn again.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unageuka, unakuja Na unageuza shingo yako.
You fold your face and then you turn facing the other side or the opposite side.
Nimekuuliza, umekuja kufanya nini hapa?
I'm asking, what have you come to do here?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, and I'm asking, and because you one of the people who are following Jesus,
Kanisa nakuuliza. Na kwa sababu wewe ni mmoja wa wafuasi wa Yesu,
kuna jambo moja ambaye Petro mwana wa Yona na mwenzake ambaye walikuwa wavuvi
there is one thing that Peter, the son of John, and the others that were fishermen,
walivua the whole night,
they fished the whole night, usiku mzima, usiku kutwa,
the whole night, na walikuja bila,
and they came out with nothing.
wamechoka.
They were tired.
Rachel, mimi ni mvuvi, nilikuwa mvuvi.
Rachel, I'm a fisherman and I was a fisherman.
Saa zingine nilikuwa naenda hata peke yangu, ikiwa mwenzangu amenichelewesha, jua inataka kuchomoka na mimi ananichelewesha.
At time I was going alone. When my colleague is delaying, it is always rise, the sun is rising, but nilikuwa nikienda peke yangu.
I used to go alone. Praise the Lord.
Amen.
Ndugu Charles, I used to go alone.
My brother Charles, nilikuwa naenda mimi peke yangu.
Na nikirudi, narudi kama samaki ni kidogo.
And when I come back, I'm coming with very few fish.
Tumechoka.
And we are exhausted.
Hallelujah.
Amen.
Saa zingine tulikuwa samaki the whole night.
Sometimes we end usiku kucha.
When we came back,
Na tukirudi mara tena.
sasa hakuna hata wale ambao walikuja kuchukua sasa ni wachache, wako wengi lakini samaki hakuna.
Now those who are coming to buy fish are more than what we have fished.
And Peter walipofika
Now Peter, when they reached,
na wamekutana na Yesu katika beach
and they encountered Jesus on the beach, and then he asked them that where is your fish?
na akawauliza, na wapi samaki yenu? Wakasema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba anasema ya kwamba tumeenda the whole night lakini hakuna samaki.
And they said, we have tried the all night na hakuna kitu.
And Jesus told them ya kwamba irudii tena
Na Yesu akawaambia that go back again
with the same net,
na hiyo hiyo neti
the same mashua.
na hiyo hiyo mashua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna jambo moja ambaye Petro alimwambia Yesu
And there is one thing that Peter told Jesus that really make me happy.
ambaye inanipendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamechoka.
That they are really exhausted.
Yaani wewe hujaenda, wewe si wewe hujajua vile hao watu wanachoka.
You don't know how these fishermen get tired.
Hujui.
You don't.
Mimi naweza kuifeel.
To me, I can feel it.
Ni kama mtu wa mjengo
It's like that a laborer, I has done in the evening.
amemaliza jioni, alafu anaambiwa kwamba hakuna pesa.
Then he's being told that no money.
Rudini tena muendelee tena usiku.
Go back and take a night shift.
Ama wamefanya usiku alafu wanaambia kwamba pesa.
They have done it and they were saying that no money.
Anaambia endeleeni tena mchana.
Then we are saying that continue in the morning, afternoon shift.
Ameparara, ameparara, amechakaa.
This time.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I'm expecting you to tafsiri, mimi sijui. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusalimiane wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Alafu Petro akamjibu akamwambia, kwa sababu wewe umesema, kwa sababu wewe umesema,
And now Peter answered, and he said that because of you, you have said, hey, because you have said,
we'll go back.
Tutarudi mara tena.
Bwana Yesu asifiwe.
And
Sasa nauliza, mtu ambaye amekuja kanisani amevaa vizuri, amevaa vizuri, ameoga, akachukua nguo yake ya kipekee, Sunday best,
now I'm asking, somebody was come to church and is well dressed. Is well dressed. He has showered and he has taken ile nguo ya kipekee ya Jumapili.
amekuja kanisani.
And he has come to church.
Sababu gani anaenda kanisani?
And why are they coming to church?
Anaenda kuomba Mungu.
They are coming to pray to God.
Mungu ambaye anapeana uzima, anapeana uhai, anabariki watu, anaponya mwili ya watu ambaye ni wagonjwa.
God who gives life, God who gives life, and he blesses people, and he heals the sick.
Mungu ambaye anaweza yote, ameenda mbele yake, na alipofika amekutana na Maureen, amekutana na Pamela, amekutana na Anyango, amekutana na Gracie.
God is able of all. He has gone before him. And when they reach, he's meeting Maureen. He has met Pamela. He has met Anyango. He has met Gracie.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Na kwa vile 2025 walikuwa na misunderstanding between them, Haleluya.
And because in the year 2025, hawakuwa na mwelewano kati ya Amen.
Na akifika anasalimia Dorcas, anawacha Pamela, kwa sababu Pamela ama Rachel ama Monica walikuwa naye na grudge.
And when they read, they have greeted Dorcas. She's leaving Pamela because Pamela or Rachel or Monica, they had a grudge in last year.
Haleluya.
Amen.
Sasa hawezi akamsalimia, hataki.
Now they cannot say hi to them. They don't want.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Petro anasema kwa sababu ya wewe Kristo.
And then Paul is saying, and because of you, Christ, and Paul is also saying that there is a reason that Christ that held my hand.
Na Paul pia anasema kunayo sababu ambaye Kristo alinishika mkono. Kuna sababu.
There is a reason.
Hallelujah.
Amen.
We are heading somewhere. We are going somewhere.
Tunaelekea mahali, tunaenda mahali.
Let me leave alone that word of we.
Acha niache hiyo maneno ya mimi, naelekea sehemu, naelekea sehemu, naelekea sehemu, naelekea sehemu
I'm going somewhere. I'm going somewhere. I'm heading somewhere. I'm heading somewhere to reach Christ.
ili nimfikie Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo ambaye Kristo alinishika.
There is something that Christ held my hand.
Alafu ukifika hutaki Malaki.
Then when you reach, you don't want Malaki,
Yaani unamkunjia mdomo.
that you try to twist your mind.
I'm telling you, people of God.
Nakwambia watu wa Mungu, you are doing nothing here.
Unafanya bure hapa. Toka na mapema.
Just leave early.
Kama huwezi kuchange, kama huwezi kubadilika, kama huwezi kubadilika, haleluya, toka mapema na umwambie Yesu, nipeleke mahali ambapo naweza.
If you cannot change, if you cannot be transformed, if you cannot transform, amen, just leave early and tell Jesus,
Na sijui kama huyu Yesu atakupeleka mahali gani, mahali pazuri tena, maana mahali ambapo huko ndio mahali pazuri pake.
I don't know where Jesus will take you, because where you are is where a place that is good. His place that is good.
Hallelujah.
Amen.
It is upon you to go back on your knee and ask God that God help me, help me, help me, ili nami pia niridhike na nikuwe na hao watu.
Ni juu ya urudi kwa magoti yako na uulize Mungu kuwa Mungu unisaidie, nisaidie, nisaidie. For me also to be contented and to be with these people.
Nataka nione upendo ambao unapeana kwa watu wengine.
I want to see the love that you are giving to other people.
Yesu, unishike mkono, jinsi Paulo alisema ya kwamba unamshika ukamshika.
Oh Jesus, hold my hand. The way Paul said that you held him, Paul, and you held him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa mtu kama huyo utaenda mbali.
If such a person, you will go far.
Charles, kama wewe utaenda mbali.
Just if you will be going far.
Malaki, kama wewe utaenda mbali.
Na Malaki, if it is you, you will go far.
Kwa sababu gani?
Why?
Kunao sababu.
There is a reason.
Nisingekuwepo leo wapendwa, nisingekuwepo leo, nisingekuwepo.
I could not have existed here today. I could not exist today. I could not exist.
Daudi anasema, soma, tunataka kuomba.
David is saying, read with me, we want to pray.
Daudi anasema, nakamilisha ujumbe
David is saying, I'm winding the message
ya huu wiki.
of this week.
133 inasema, sasa Daudi pia ameongea hiyo jambo.
133. Now Paul is speaking the same.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Sheli.
The Church of Shell.
Kanisa la Sheli.
The Church of Shell.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Kumbukeni ya kwamba
Remember that love, love, and unity, no enmity that can penetrate in your midst.
upendo na umoja, hakuna adui ataingilia katikati yetu. Hata kwa wale ambao wanaishi kwa ndoa,
Even to those who are living in marriage, those who are married, those who are dwelling in marriage, and speaking to those in marriage,
wale wanaishi kwa ndoa, wale wanaishi kwa ndoa. Naongea kwa wale ambao wanaishi kwa ndoa na hata wale ambao wanatarajia waende kuishi kwa ndoa.
and those expecting to be in marriage, pata huu ujumbe.
Get this message. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Take this message.
Chukua huu ujumbe na uandike, unanakili chini katika moyo wako.
Note it down in your heart. Put it in your heart.
Weka ama hifadhi katika moyo wako.
Put it in your diary.
Hifadhi katika kumbukumbu zako.
Put it in your notebook.
Kuhifadhi katika kumbukumbu zako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sikia, kama kuna unity kwa nyumba,
Listen, if there is no unity in the house,
hiyo nyumba inaharibika.
that house is being destroyed.
Kama kuna unity, hata kama umeweka chakula nzuri mtamu kiasi gani,
If there is no unity, even if there is good on proper food and sweeter food,
umewahi kula chakula na mwenzako ama your partner hakuli.
have you ever ate a food and your partner is not eating?
Hakuli.
She's not eating well.
Mimi naongea kwa wale ambao wamewahi ishi pamoja.
I'm talking to those who have tried to live together.
Yaani mwenzako mmoja anakula na mwingine hakuli.
That one is eating and the other one is not eating.
Na si eti ameshiba, ako na njaa, lakini kwa vile hataki, na ile upendo ambaye ulikuwa naye imeharibika.
And it's not that they are just hungry. And because they don't want, and the love that you are having is now distorted.
Will you enjoy that food?
Je, utasherehekea hicho chakula?
Kanisa, will you enjoy that meal?
Kanisa, utasherehekea hicho chakula kweli?
Hebu lete hiyo, songeza hiyo meza.
Ongeza hiyo chakula. Ongeza hiyo chakula. Alafu unakula.
Now you are eating.
Na wewe amekaa bila huyu amekaa.
And she's
Ananiangalia vile nakula.
Now looking at me the way I'm eating.
Hata kusweat huwezi sweat.
Even sweating, you won't sweat.
Hata kusweat.
Sweating alone.
Chakula haitakosa, haitaleta ile jam ya sweating.
The food will not bring that jam of sweating.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The food will not cause the jam inside your stomach.
Chakula hakitasawazisha jami katika tumbo lako.
Ili mambo ingine itokee ya kuleta jasho na kusweat.
For other things to stimulate that sweat.
Unajua sweating pia ni kana kwamba in a way of enjoying your meal.
Najua pia kutoa jasho ni njia mwafaka ya kuwa unasherehekea chakula chako.
Thank God haijakufikia.
Shukuru Mungu that it does not reach you.
But don't, usitamani.
And don't desire.
Usitamani ikufikie.
Don't desire for it to come unto you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Mungu, leta umoja katika nyumba yangu.
Let God bring unity in my heart.
Leta upendo katika nyumba yangu.
Bring love in my heart.
Hata kama ni sukuma, hata kama ni machicha, michicha.
Even if it is just a pig, whatever it is, nakwambia utasherehekea.
Hata kama ni mchicha. I'm telling you, you will enjoy it. Yaani mchicha bila hata kukarangwa na mafuta.
That mchicha without even frying with the oil.
And huyu anakula na huyu anakula na watoto wamezingira hiyo meza.
And this one is eating and this one is eating and children are around that table.
Na unakula hiyo mchicha.
And you are eating that pigweed.
When you have unity, when you have love amongst you, I'm telling you, that food ambaye Daudi Solomon anasema katika Mithali ya kwamba hata kama ni chakula ambaye haina ladha.
Mkiwa na umoja, mkiwa na upendo katikati yenu. Na waambie ile chakula that Solomon is saying in the book of Proverbs, that even if it is a tasteless food,
Owacho gi dhowa ni kata chiemo marach miti ni amita.
nasema katika lugha yetu hata chakula kibovu ni kitamu tu kwako.
Ile umeniangalia umenisikia.
The way you are looking at me, it seems you are.
Yaani so
Zaburi 120 inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza.
nasema hey, funga hii Biblia, fungua hii Biblia yako wewe pia. Nataka sasa usome hii. Naam.
Inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja.
Hey, hey. Rudia, rudia, rudia. Mimi
Amen. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ishukayo mlimani ya Sayuni.
kitu kama hiyo, aha, endelea kidogo.
Maana ndipo Bwana alipoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Owacho kama: Mano kaka en gima ber kendo malong'o ka owete odak e kanyakla gi kwe.
Oh, acha kama.
Dak ma kamano chalo gi mo ma nengone tek mowirgo wi Harun kendo chwer kamol e tike nyaka riak lawe. Bende chalo gi thoo mamoko e got Hermon, kendo machwer kalor e gode mar Sayun. Kanyo ema Ruoth Nyasaye osewacho ni obiro keloe gwethne. Gwethno en ngima ma ok.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jinsi gani nzuri vyema
That how good it is
ikiwa wandugu wameketi pamoja,
that when brethren are dwelling together,
ikiwa kanisa kama hii wamekuwa pamoja.
that the church like this, that they have dwelt together.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekuwa pamoja.
That they have sat together.
Biblia inasema ya kwamba hata baraka, umesikia mwisho mwisho hiyo, anasema ya kwamba atamimina hata baraka katikati yenu.
The Bible says that he will even bestow blessings amongst you.
Inamaanisha mahali kuna upendo, mahali kuna umoja, haleluya, Mungu ulenga kwa baraka yake inakuja pale.
It means wherever there is love, wherever there is love, amen, God targets these blessings there.
Lakini wakati ambapo.
Uchuki na matengano imezidi,
But by the time there is enmity and separation, it's continuing.
oh, kitu kibaya kimefanyika pale
Oh, a wrong thing has happened there.
kwa mtu fulani, na hakuna mtu yoyote ambaye atafikiria ya kwamba wacha tuombee so and so.
Oh, to so and so. And there's nobody will think that of praying for fulani na fulani.
Wapilia mbali, wacha gonjeke huko,
That upon him or them. Upon them.
wacha aumie huko.
Let him just suffer there.
Hata kama mtu amepoteza mtu wake,
But if somebody has lost his fellow, hakuna umoja.
hakuna unity, hakuna ile roho ya kusema ya kwamba jamani tusimameni na fulani.
No spirit of saying that, so please let's stand with so and so.
Hakuna.
No.
Jamani fulani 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 amelazwa mahali fulani.
That so and so has been admitted at this place.
I thank God of unity.
Nashukuru Mungu wa umoja.
I thank God of love.
Nashukuru Mungu wa upendo.
Wakati ambapo Peris ambaye ni mmoja ya sister wa one of our member here
By the time Peris, that is a sister to one of our member here, was admitted at Kenyatta Hospital.
amelazwa Kenyatta Hospital, hatumjui.
We don't know her.
Hata huyu Peris hatumjui.
And even that Peris, we don't know her.
Hallelujah.
Amen.
Peris hatumjui wala hatujawahi muona, lakini relative wake ndio ni mshirika wetu.
We don't know Peris. And we have never seen her. But their relative, we are fellowshipping with them.
Chenye ambayo inanifurahisha ya kwamba ilifanya kama sisi kama kanisa la Shell,
What makes me happy? That it found out as a church of Shell, that we had unity, that we had love, and we ushered God.
yaani tulikuwa na umoja, tulikuwa na upendo na tukaalika Mungu. Tulipopata
And when we got a report,
report, haleluya, tulipopata tu report na tukatuma maneno kwa Mungu, tukamwambia Bwana Jehova, tumeleta report, kuna mmoja wetu relative wake ni mgonjwa, amelazwa katika hospitali ya Kenyatta Nairobi, na amewekwa pipe, hawezi akapumua, anaongea, anapumua na ana pumzi ya ICU.
amen, when we got that message, and we sent the message to the Lord, and we said, God, Jehovah, we bring this report. There is one of us, his relative, is sick, is admitted in Kenyatta Hospital, and he has been piped. She cannot breathe. She is breathing through ICU.
Haleluya!
Amen.
Na Jehova, ile roho ambayo tulienda naye mbele yake, roho ya upendo ambaye anahitaji, roho ya umoja ambaye anahitaji, Hosana ambaye tunamwabudu, alisikia, alisikia, na tukamwambia imeandikwa ya kwamba mkono yako sio fupi, ya kwamba sikio yako sio kiziwi.
And Jehovah, the spirit that we want to go with it before him, the spirit of love, the spirit that he needs, the spirit of unity that he needs, Hosanna, that we worship, had it, he had it, and we told him, it is written that your hand is neither short and your ear is neither deaf.
Haleluya! Na macho yako sio kipofu.
Amen. And your eyes is not blind.
Hosana, sikio yako inasikia.
Hosanna, your ears are hearing.
Sasa hivi tunakutuma Nairobi.
Even now, we are sending you to Nairobi.
Yesu wetu, umesema katika maandiko ya kwamba kule msalabani, pale msalabani ulisema ya kwamba ilikwisha.
Our Jesus, you have said in your scriptures that in the cross, on the cross, you said that all is finished.
Kama ni magonjwa ulimaliza, kama ni magonjwa iliisha, kama ni mateso ulimaliza.
But it is disease, you finish. It is disease, it's finished. The lamentation is finished.
Leo hii tunakutuma Kenyatta Hospital.
Today, we are sending you to Kenyatta Hospital.
Jehova, nyosha mkono wako ukomboe, utoe ile msichana, yule msichana ambaye ako kwa ICU kule Kenyatta, patie pumzi yako wewe mwenyewe na atoke pale ndani na ulete uzima katika jina takatifu la Yesu Kristo.
Jehovah, stretch your hand and redeem that lady. Redeem that lady that is in ICU at Kenyatta. Give her breath, your own breath, and let her get out of the place and bring life in the holy name of Jesus Christ.
Haleluya kanisa.
In the church, Jesus heard, Hosanna heard.
Yesu alisikia, Hosana alisikia. Siku moja baada ya kupata ujumbe ya kwamba Peres amepona, tulisema asante, tulisema asante.
One day, after getting the message, that Peres is healed, and we said thank you. We said thank you.
Dakika kidogo, siku chache, msichana wetu akaleta ujumbe, akafanya ushuhuda hapa.
There are a few minutes, after a few days, our lady brought a message. And she's not here, but his friend, our friend somewhere, I don't know the name, that is admitted here.
Rafiki yake mwingine, sijui anaitwa sijui nani, amepelekwa hapa Mombasa Hospital, hapa Mombasa Hospital.
It's Bandia. It's admitted here at Bandia.
I don't know pande wa Mombasa Hospital.
Sijui Panda ni Mombasa.
Ako katika ICU.
She is admitted as ICU.
Hallelujah.
Amina.
Na tukamreport.
And we reported.
Tukareport hiyo jambo tena.
We reported that. That thing again got us when we had unity.
Ilitupata kama tuko na umoja, ilitupata kama tuko na upendo, ilitupata kama tuko na amani, ilitupata kama roho ya Mungu pia imetujaza, ilitupata kama tuko na upendo, na tukaripoti hiyo jambo, tukamwambia nenda katika Mombasa Hospital, ICU pale, ICU room.
It found us when we have love. It found us when we have faith. It found us when the Spirit of God is filled us. It found us when we have love. And we reported that thing. And we said, go to Mombasa Hospital. ICU unit. ICU room.
Hey, hallelujah.
Amina.
Yesu, ingia pale, ingia pale, ingia pale, Ingia pale na uingie pale na uingie kabisa and remove that pipe, remove that ICU, that pipe ya oksijeni ambaye anapumua nayo, pumua, toa kabisa na visa ile yako.
Jesus, get in there. Get in there. Get in there. Get in there. And get in there. And get deeply. Now toa hiyo pipe. Toa hiyo pipe ya ICU. Hiyo oxygen that she's breathing through. Remove and remove completely. And remember the tears that was yours.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Sheli, huyu Mungu wetu alitusikia akasema ya kwamba mimi naenda kwa sababu ulinituma, naenda.
The Church of Shelly, this our God heard us. He said to me, I'm going. Because you have sent me, I'm going.
Yule msichana sijui anaitwa nani?
That lady, I don't know the name.
Somebody remind me that name.
Mtu nikumbushe jina.
Remind me that name.
Nikumbushe jina.
Anaitwa nani? Pamela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Emily alikuja hapa, tulipata report.
Emily came here. We got a message.
Rafiki yako wakati ambapo alikuwa anaongea hiyo jambo, anatoa machozi, machozi ya upendo,
Your friend, when she was speaking that day, she was shedding tears. The tears of love.
machozi ya huruma.
The tears of just sympathy.
Anasema ya kwamba huyu Mungu wangu ambaye namtumikia na roho yangu yote, roho yangu yote, Mungu wangu, kumbuka Emily, kumbuka Emily mahali yako Bwana.
And she's saying, this God whom I'm serving with all my heart, with all my heart. Oh my God. Oh, remember Emily. Oh, remember Emily. Wherever she is, oh Lord, she has a toddler, a very small child
Ako na mtoto mchanga, mtoto mchanga ambaye under 1 year old.
that is not even 1 year old.
Jehova, kama kweli wewe ni Mungu wa uzima, wewe ni Mungu wa uzima, leta uzima kwa huyu rafiki yangu.
Oh, Jehovah, it is for sure that you are God of life, that you are God of life. Bring life on this one, my friend.
Na maombi yetu pia kama watu wa Sheli, tukisha piga hiyo ripoti, tukamwambia Mungu, umesikia Bwana, yule msichana ama yule mama, ondoa ile pipe, ondoa hiyo pipe katika puani mwake, kisha pumzi yako, mpe uzima, mpe uzima, mpe uzima, mpe uzima.
And our prayers are people who say, after reporting that, and we told God that you have heard God, that lady or that woman, remove that pipe, remove that pipe in her nose. Just bring your breath, bring your breath, bring life, bring life, bring life.
Hosana alisikia, alikuja hapa baada ya kutoka kwa ICU, akasema ya kwamba I think it was almost about more than 3 weeks, more than 3 weeks in the ICU, in the ICU.
And Hosanna heard that. And she came here after coming from ICU, and she said that jua ni zaidi ya wiki tatu, zaidi ya wiki tatu, kwa wiki ICU, nikiwa ICU, and God of sympathy, God who is faithful, brought her here, and she testified here.
Na Mungu ambaye ni mwenye huruma, Mungu ambaye ni mwaminifu, alimleta hapa akafanya ushuhuda. Mhubiri alifanya ushuhuda, na huyu ni mtu ambaye hatumjui, hatumjui, hatushiriki naye, lakini alipata ujumbe ya kwamba kuna watu wengine walimkumbuka kwa maombi.
Ah, evangelist, she testified here. And that's the person we don't know. We don't know her. We are not fellowshipping with her. And because she got my message that there are some people that remember in prayers.
Haleluya kanisa, kuna watu wengine walimkumbuka kwa maombi.
In a church, there are some people they remember in prayers.
Nataka niende nikashuhudia hiyo kanisa ama hawa watu ambayo walinikumbuka wakati nimepoteza fahamu, sijui chochote, sijui lolote, lakini Mungu wako alimsaidia.
I want to go to testify that this church, all these people that remembered me when the time I was out of senses, I didn't know anything. I don't know anything. But my God redeemed her.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
That unity, that unity, that love, that love bado tunayo, bado tunayo, bado tunayo, bado tunayo, bado tunayo, bado tunayo.
Hiyo umoja, huo umoja, huo upendo, huo upendo. God will still have it. We still possess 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 it.
Moses Kajwang', bado tunayo.
Moses Kajwang', we still have it.
Huyu Yesu wetu, huyu Yesu anaweza, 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 anaweza.
We serve Jesus. We serve Jesus. We serve all. We serve all. We serve all. We serve all. We serve all.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunataka kuomba Mungu wetu, Mungu wa upendo, Mungu wa umoja.
We want to pray unto our God. God of love, God of unity.
Agano inasema Mungu alipenda ulimwengu huu jinsi hii, akatoa mwana wake mmoja tu, ili kila mmoja apate kuokoka.
The scripture says that God loved this world, this world, and he gave his only, only son for everybody to be redeemed.
Jinsi tulio, vile tulivyo sasa hivi ni kwa upendo.
Because we are the way we are, we are now is the love, the love of God redeemed us, the love of God saved us, the love of God changed our life.
Upendo wa Mungu ilituokoa, upendo wa Mungu ilituponya, upendo wa Mungu ilibadilisha maisha yetu.
The love doesn't go bad.
Upendo haishiki mabaya.
The love of God redeemed us where we are.
Upendo wa Mungu ilitutoa mahali ambapo tulikwama. Upendo wa Mungu imebeba uponyi, mwenye huruma, mwenye upendo alibeba mzigo yetu sababu ya upendo.
The love of God carried the healing in our God. The love of love. And he carried our luggage because of love. He was crucified and he was put on the cross so that my disease to be healed because of love.
Alisulubishwa, akawekwa juu ya msalaba ili ugonjwa wangu ipotee. Sababu ya upendo alisulubishwa ili laana ya kwetu ipotee.
He was crucified because of darkness of our place to be redeemed because of love.
Sababu ya upendo alisulubishwa, akachukua mzigo yangu ili ugonjwa wangu wote ipotee.
He was crucified and he was taken our my luggage for my disease, my own disease, to be redeemed because of love.
Sababu ya upendo. Upendo wa Mungu
Love of God.
Inadumu milele.
It lasts forever and ever. The love will last.
Upendo itadumu. Tena inasema ya kwamba kunao vitu ambao zitaisha, kunao vitu tutahubiri na ubiri itaisha, tutaimba na kuimba itaisha, tutafanya mambo na zitaisha.
The scripture says there are some things that they will get finished. There are some things we shall preach and preaching and it will end. We shall sing, but singing shall end. We shall do things and they will finish.
Kile ambayo itaisha ni upendo.
But what will last is the love. The love.
Upendo ni wa milele.
The love is forever.
Mungu alipenda ulimwengu, alikupenda na anakupenda.
God loved the world. He loved you and he loved me.
Aliniona mahali nilikuweko, aliona vile nateseka, aliona vile mimi hiyo laana ilinisumbua, alikuona ile ugonjwa ambao pengine itakuwa inaenda na maisha yako, akamwambia Yesu, napenda wale watu, napenda yule mwana wa jua mahali yuko, nenda muokoe.
And he removed me where I was. And he saw the way I was tormented. And he saw the way curses are disputing me. He saw the disease that maybe was going with your life. And he told Jesus, Jesus, I love those people. I love that son of a John. Wherever he is, go and redeem him.
Mungu alitupenda na akatuokoa, akatuponya.
God loved us. And he saved us. And he healed us.
Tuko hai sababu ya upendo, tuko hai sababu ya upendo.
We are alive because of love. We are alive because of love.
Upendo itadumu, vitu vingi zitaisha, mambo mengi zitaisha, kuhubiri na ubiri itaisha, vitu vyote tunayofanya hapa itaisha, lakini upendo, upendo wa Mungu, upendo haikomi, upendo haihesabu mabaya.
The love will last. So many things will be finished. So many things will pass. The preaching we are preaching will pass. Everything we are doing will come to pass. But the love of God, the love, it doesn't end. The love, I doesn't count anymore.
Upendo, hakuna kitu ambacho utafanya ambayo itamzuia.
Love, there is nothing you do that will hinder it.
Upendo itapenya mahali pabaya, upendo itaingia, upendo itabeba,
The love will penetrate. Even if it's a bad place, the love will penetrate. Then love will carry. Ah, hallelujah.
upendo itabeba udhaifu wako.
The love will carry your weakness.
Kama wewe ni mdhaifu, upendo wa Mungu itaingia kwa Alex, atakubeba.
If you are weak, the love of God will get into Alex and he will carry you.
Kama huna kitu, upendo ya Mungu itaingia kwa mwingine, atakubeba.
If you have nothing, the love of God will get to somebody else. He will carry you.
Tukiwa na upendo, tutabebana moja kwa moja, kila mmoja tutabebana, sababu upendo iko.
When we have got love, we shall carry one another. One another. Every one of us. We shall carry one another because the love is there.
Ikiwa mnyonge mahali fulani na mwenzangu ako na upendo na ako na kitu wa kunibeba nayo, upendo wake itanibeba.
If you are weak, whatever I am, and my fellow has love, and he has something of carrying me with, his love will carry me.
Naona kwa upendo ya maombi leo hii tuko na mama wetu Maureen, sababu ya upendo, upendo wa Mungu ambao wenzetu wanambeba katika maombi, upendo wa Bwana ambayo inadumu, upendo ya Bwana ambayo inaweka watu pamoja, upendo inaleta umoja.
I can see love in prayer. Lord, today, we are not Maureen because of love, the love of God. But some people carried her in her prayers, the love of Christ that lasts, the love of God that puts you together. The love brings unity. Ah, hallelujah, King of all glory.
Mano. Kama kuna upendo hakuna umoja.
If there is no love, there is no unity.
Yohana anasema ya kwamba Mungu ni upendo.
John is saying that God is love.
Kama tunasema tuko na Mungu na hatuna upendo, hatuna Mungu.
If we are saying we have God and we have no love, then we have no God. It seems if there is no God, no love.
Yaonekana kama hakuna Mungu hakuna upendo, na kama hakuna upendo, hata ingali tunasema ya kwamba tuko na Mungu, hakuna Mungu tunaye.
And if there is no love, even if we are saying that we have got God, no God we possess.
Mungu ni upendo.
God is love.
Maana ya Mungu ni upendo, kwa sababu alikupenda na alinipenda, akakuumba kwa upendo wake, akaniumba kwa upendo wake.
Because the meaning of God is love. Because He loved you and He loved me and He created you in your life and He created me in His love.
Mungu alikupenda akakuzingira.
God loved you and He protected you. Ah, hallelujah, King of all glory.
Oh Babi,
Oh, King, you're worthy, Jesus.
asante Baba wetu, asante kwa upendo wako.
Thank you for the God of love, God of unity, you are able.
Oh, we thank you, Lord.
King of all the glory, you are available this evening.
Ee Jehova, mwenye huruma na mwenye uwezo,
I understand the power of your miracle. I understand the power of love. Love transcends what human being cannot do. Okay.
Tunataka kuomba Mungu sababu Mungu anasema ya kwamba kupitia kinywa cha Yohana ya kwamba Mungu alipenda ulimwengu jinsi Mungu alikupenda na alinipenda, akatoa mwana wake wa pekee ili aaminie asipotee awe na uzima.
We want to pray unto our God. Because God is saying through the mouth of John that God so loved the world. The way God loved you and loved me. And He gave His only begotten Son, that anybody who believes shall not go astray, but will have life.
Nataka kuomba mtu na mtu mmoja ambaye anatamani uzima hiyo idumu ndani yake.
I want to pray to somebody, one person who desires to heal that life, to last in him.
Nataka kuombea mtu ambaye anasema nataka kuona Mungu mwenye upendo akidumisha uzima ndani yangu.
I want to pray to somebody who is saying, I want to see God of love when he made the
Wakati wa msalaba aliunganisha ili upendo wake, akatoa zote ambazo zilikuwa kusini, akaweka katikati, akatoa kile ambao zilikuwa huko, akaweka chini, akatoa za west akaweka chini, akatoa za kaskazini akaweka chini, na akaziweka pamoja, akasema kwamba yote imekwisha sababu ya upendo.
In the time of Christ, he committed and his love, and it removed all that were in the place, and he went to the middle, and he removed them were inside, and he put them down, and he removed from west, and he put them down, and he moved from north, and he put them down, and he put them together, and he said, today on it's finished because of love.
Na leo kwa upendo huo Mungu wetu bado anaweza, yote inawezekana sababu Mungu wetu yuko.
And today, through love, our God is still able. The all is possible because our God is here.
Yote inawezekana sababu Mungu wetu anakupenda.
All possible because our God loves you.
Yote alimaliza.
All he finished them.
Sababu gani?
Why? He loved you.
Alikupenda. Yote alitoa.
All he finished.
Sababu gani?
Why? He loved you.
Alikupenda. Naomba tukuje mbele.
I want to beseech you to come forward.
Tunataka kuomba Mungu.
I want to pray to the Lord.
Mungu wetu anaweza, na kwa upendo wake alimaliza yote yote yote, akamaliza msalabani, akasema ya kwamba yote imekwisha.
Our God is able. And through his love, he finished all. All, all were finished on the cross. And he said, all is finished.
Tunahubiri mwenye upendo, tunahubiri mwenye neema, tunahubiri mwenye wema.
We are preaching the word of love. We are preaching the word of grace. We are preaching the word of goodness.
Yesu mtu mwema alitenda mwema sababu ya upendo.
Jesus, a good person, he did well because of love.
Upendo inaleta wema, upendo inaleta uzima, upendo inaleta kila bakula na kinaweza kuwa.
Love brings goodness. Love brings life. Love brings the thing that doesn't exist and can exist.
Yesu mtu mwema alibeba habari njema kwa sisi ambao tungewezekana, ili maisha ipatikane, ili maisha yako ipatikane ni kwa upendo wa Yesu Kristo.
Jesus, a good person, declared the good news to us who are impossible, for the life to be found, for your life to be found, is through the love of God.
Ili upate maisha yako ni kwa upendo wa Yesu Kristo.
For you to get your life, is for the love of Christ.
Upendo wa Yesu Kristo inaweza yote.
The love of Jesus Christ is able for us.
Upendo wa Yesu imetubeba.
The love of Jesus is carrying us.
Upendo wa Yesu imetuponya.
The love of Jesus is healing us.
Upendo wa Yesu imetoa ufukara katika maisha yetu.
The love of Jesus is removing poverty in our life.
Upendo wa Yesu
The love of Jesus. Hallelujah.
imetuokoa.
Amini Bwana.
Just believe on the Lord.
As I pray
Jinsi nikiomba
this special prayer for you.
haya maombi mafupi juu yako.
Mwambie Bwana ambaye anakuokoa.
Kelo gi jatelo, kelo gi ruodh ngima,
Tell God that you love.
Mwambie Bwana ambaye anakuokoa.
kelo kanisa ni Baba, biro ka nikech
Tell God that is tormenting you.
Mwambie Bwana akusamehe.
in, ikelo jogi Rabi, ema in
Tell God forgive you.
Mwambie Bwana asimame pamoja nawe.
eming'eyo
Tell God to stand together with you.
Mwambie Bwana ambaye anaweza yote.
Tell God who is able of all.
Mwambie Bwana unitakase
Tell God to cleanse you
changamoto ambayo napitia
the challenges that I'm passing through
kwa sababu ya neno lako, ee Bwana, nimekubali kunyenyekea mbeleni mwako.
because of your love, oh God. I have accepted to humble before you.
Nataka nikusikie, nataka nikuone kwa macho yangu,
I want to hear about you and see you my naked eye.
katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Believe that God is able in the mighty name of Jesus.
Wewe amini kuwa Mungu anaweza katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord, King of glory.
Asante Bwana, mtukufu wa wote.
I honor you, Jehovah God.
Ninakuheshimu Bwana Mungu.
I believe in you, in everything that you are doing unto your people.
Naamini kwako Bwana katika kila kitu nafanyia watu wako katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako, e Bwana, juu ya kila mmoja, Mfalme.
Stretch your hand, O Lord, over everyone, O Christ.
Na kabidhi huyu mtoto mdogo, Bwana, naweka mkononi mwako.
I surrender this young child, O Lord. I surrender in your hand.
Wewe ni Mungu, katika jina takatifu.
You are God in the holy name.
Uwezo wako, e Bwana, iwe juu yake katika jina takatifu.
Your power and authority, Lord, will be over her. In the holy name, you are God who is able.
Wewe ni Mungu wa mweza, hakuna kama wewe Rabi.
None is like you, Rabbi.
Kila aina ya changamoto, kila aina ya changamoto ambaye anapitia, katika jina la Yesu Kristo, achilia uweza wako, achilia uweza wako, achilia uweza wako, achilia uweza wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Every kind of challenges, every kind of challenges that she's passing through. In the mighty name of Jesus Christ, release your authority, release your authority, release your authority, release your authority. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Wewe ni Mungu mkuu, naweka mkono yangu juu yake, yale ambayo
You are a great God. I shall put my hand on her.
Whatever he needs, fulfill in the mighty name of Jesus.
timiza katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, wewe ni Mungu wa muweza.
Because it is written that your God has ability.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo, in all that she needs, you know more than anybody.
Kwa yale yote ambayo yanahitaji, wewe unajua kuliko kila mmoja. Wewe unamjua.
You know her.
Tazama rohoni mwake Bwana.
Look at her soul.
Tazama kazi yake.
Look at her job.
Tazama njia zake.
Look at her way.
Tazama mawazo yake.
Examine her mind.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Let us receive.
Acha apokee.
Let us receive.
Acha apokee.
Let us receive what she need from you, Lord.
Acha apokee kila anachohitaji kutoka kwako.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Nimekuamini Bwana ya kwamba wewe ni Mungu.
I believe in you, O Lord, that you are God.
Hakuna Mungu kama wewe.
None is like you, O Lord.
Wewe ni muweza.
You are able.
Ee Rabii, wewe ni Jehova.
Be. You are Jehovah.
Wewe ni Mungu wangu.
You are our God.
Wewe ni Jehova.
You are Jehovah.
Hakuna kama wewe.
None is like you.
Jehova Mungu wangu, nimeamini kwako ya kwamba unaweza.
Jehovah, my God. I believe on you that you are able.
The spirit of unity, the spirit of love.
Roho ya umoja, roho ya upendo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, nimekuita, nimekuita, nimekuita.
I call upon you. I call upon you. I call upon you.
Kuja hapa, shuka hapa katika kanisa la Sheli, katika kanisa la Sheli, ingilia katikati, leta upendo, leta umoja, leta umoja katikati yao.
Come here. Descend here. The Church of Shelley. The Church of Shelley. Get in the midst. Bring love. Bring unity. Bring unity in their midst.
Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu.
Oh, thank you, Lord, because you are God.
Uinuliwe na ubarikiwe.
Glorified and be blessed.
Nimeamini ya kwamba umekuja, nimeamini ya kwamba umetenda.
I believe that you have come in. I believe that you have done it.
Ingilia katikati, katika jina la Yesu Kristo.
Get in the midst. In the holy name of Jesus Christ. Thank you.
Katika hiyo njia
In the same way,
naishi katika rohoni mwangu, nataka niombee wagonjwa hapa.
I feel in my heart, I want to pray to the sick here.
Ikiwa unasikia ya kwamba mwili yako si sawa,
If you feel that your body is not well, Roho ya Bwana
the Spirit of the Lord is telling me to pray for you.
ananiambia nikuombee, na ninaamini
And I believe that God that we have already talked about, the Lord of unity, the Lord of love, He will come with his love to heal your sicknesses because he is able.
kwa Mungu ambaye tumenena juu yake, Mungu wa umoja, Mungu wa upendo, atakuja na upendo wake kuponya magonjwa yako, kwa sababu anaweza. Hallelujah, King of all the glory.
I believe in that God.
Ninaamini katika huyo Bwana, God of life, God of life, God of life.
Mungu wa uzima, Mungu wa uzima, Mungu wa uzima. Kuwa na imani, kuwa na imani, kuwa na imani, kuwa na imani, imani ya uzima, imani ya uzima, imani ya uzima, imani ya uzima, imani ya uzima.
Have faith, possess faith, possess faith, let us possess faith, faith of healing, faith of healing, faith of healing, faith of healing, faith of healing.
Ndio hiyo sasa, ndio huyo sasa, ndio huyo sasa, ndio huyo sasa.
It's now here. It's now here. Now here. There it is.
Imani ya uzima inakuja, inakuja katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
The feeling of faith is coming. It's coming. The holy name of Jesus Christ. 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 The holy name of Jesus.
Leta uzima kwa nyumba yake, leta uzima kwa nyumba yake.
To get life in your life. Bring life in his home.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Nimemkabidhi mkononi mwako, nimemkabidhi mkononi mwako.
I surrender in your hand. Surrender in your hand.
Mungu, leta uzima kwa huyo mzee, leta uzima, leta uzima.
Oh, bring life. On this elder. Bring healing. Bring healing.
Roho ya magonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, katika jina la Yesu.
The spirit of disease. In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Come out now. Come out now. Come out now. In the mighty name of Jesus. Thank you, King.
Release healing. I release healing.
Naachilie uponyaji.
I release healing upon her life, upon her life, upon her life, upon her life.
Naachilie uponyaji juu ya maisha yake. Juu ya maisha yake. Juu ya maisha yake. Juu ya maisha yake.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
I release the healing in the mighty name of Jesus.
Naachilie uponyaji katika jina takatifu ya Yesu Kristo.
Mungu wangu, Baba yangu, nimeweka Julie mkononi mwako.
My God, my Father, I surrender Julie into your hand.
Ingilia katika mwili yake, kwa damu yake, kwa mfupa yake.
Get into her body, in her blood, in her bone.
Nimeharibu kila roho ya magonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I destroy every kind of disease. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
I release your healing upon your life.
Naachilia uponyaji juu yake. Oh, King of all the glory.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And because you have said
Na kwa sababu umesema
that your healing is our portion.
na uponyaji ni sehemu yetu.
Healing is our portion.
Uponyaji ni sehemu yetu.
Because you have said it.
Kwa sababu umenena.
And now, Lord, release your healing upon her life.
Na sasa Bwana, achilie uponyaji juu ya maisha yake.
Release the healing upon her life because you are able.
Achilie uponyaji juu ya maisha yake, kwa sababu unaweza.
Release, release, release.
Achilia, achilia, achilia.
Let her receive healing upon her life.
Acha apokee uponyaji juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Nimeamini ya kwamba wewe ni Mungu, Mungu mwenye uzima.
I believe that you are God, God of love.
Asante kwa sababu umetenda.
Thank you because you have done.
Asante kwa sababu umeweza.
Thank you because you are able.
Uinuliwe.
Be glorified.
Kila mmoja inua mkono yako juu.
Everyone lift up your hand.
Inua mkono yako juu.
Lift up your hand.
Inua mkono yako juu.
Lift up your hand.
Mwambie Bwana asante kwa uzima.
And God, thank you for life.
Asante kwa kuleta uzima katika maisha yangu.
Thank you for bestowing life in me.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina takatifu Yesu Kristo.
Mungu wa uzima, leta uzima.
God of life, bring life.
Leta uzima.
Bring life. Thank you, King of all the glory. You are Asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Nataka kuombea mara nyingine tena kwa wale ambao wanasafiri,
I want to pray over those who are traveling.
wakuje hapa mbele.
Let them come forward. Hallelujah, King.
Heri ni jina, heri ni jina la Yesu,
Jina la Yesu.
heri ni jina, heri. Somebody sing that song.
La Yesu.
Jamani kwa
Heri upako, heri upako,
Bring life, Jesus. We commit
heri upako wa Yesu, heri upako, heri upako, heri ulinzi,
Kutoka
heri ulinzi wa Yesu, heri ulinzi,
Lord Jesus.
heri ulinzi,
We worship King of Kings.
heri ulinzi,
Lord Jesus, we commit every dark spirit,
heri jina,
the spirit that waits your people upon the road, the demons that died on the road, the evil enemy that is Lord waiting upon the road of your people.
heri
King of all the glory, we sanctify blood Jesus. Oh King of all the glory, may you be the mechanic, may you be the electrical engineer, may you be the mechanical engineer over every mechanism that they are traveling with. Oh King of all the glory, may you be the driver, oh King, may you be the bodyguard, oh Lord, that is going to the main of the driver car, oh Lord Jesus. May you be the driver who is going to take charge over that road, oh King. Cleanse those roads with the blood of Jesus, the blood that surpasses every blood of humanity. It surpasses the blood of God. Oh King of all the glory, we surrender them into your hand. May your mighty hand, Lord, take it them, O Lord, as they travel, O King, into every destination, from the departure stage to destination stage. O King of all the glory, we send your Holy Spirit, we send your holy blood, we send your angels, O Lord, to guard them. O Lord, the King of all the glory, you are hallelujah, King of all the glory. May you protect them in the tires of the car, person that they're going to travel with. Oh King, hallelujah, because you are the engineer.
O King who is going to master every road, King of all the glory. Thank you, Jesus. May you sanctify, Lord, everything that I want to be. Oh, King of all the glory. Jesus, you are King. You are King of kings, Lord. There is you, Lord.
Thank you, Jesus.
You are greater than individual. Thank you, Lord, in the name of Jesus. Hallelujah, King of all the glory.
Once again, Lord.
We believe you are able.
Mara nyingine tena, Rabi,
Hallelujah, King of all the glory.
Nyasaye maduong' to
We know you understand. We know your power.
Onge Nyasaye moro kendo
We understand your power that transcends the power of Oh, thank you, King of all the glory.
Aneno gik weche mane Nyasaye.
May you bestow the
Makuu ambayo unatenda katikati yetu. Napimi
Thank you, King of Kings.
Napimi gamo Nyasaye.
We lift up our hands.
Nitalinganisha na nini kwa makuu ambayo unatenda Bwana?
Glorify your name. Lord Jesus, because of your worthiness.
Nilikuomba Baba na bado nazidi kukuomba
Glory be the name of the Lord.
na kwamba Yesu,
Be glorified, be exalted, because your name is you are so wonderful, you are so great.
I know, I know, najua kuna yale mapepo ambayo wanakasirika njiani.
Glory be the name of the Lord. Hallelujah, King of all the glory.
Nyasaye,
Hallelujah.
Nyasaye,
Thank you, Almighty Father.
Nyasaye malamo pile,
That you cannot
Nyasaye matiyoni.
you never change.
Ing'eyo chunya kaka chalo kodi, na dwaro ni mwako Bwana.
Thank you, Lord.
Bwana, kama mtumishi wako
Hallelujah.
nasema katika maandiko na kwamba chochote ambaye tumeomba mbele yako na kwa jina lako Yesu unatenda. Nimekutuma sasa mara nyingine tena, watu wako wanapanga safari. Nyasaye, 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 nenda katika highway, nenda, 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 nenda katika jina la Yesu Kristo, nenda na haribu kila mpango ambayo wamepanga. Wazazi kila kona ya dunia, kila kona ya Kenya wamepanga na watoto wao wanasafiri sehemu mbalimbali. Mungu wangu, Baba yangu, wazazi Bwana wamepanga mpango ya kuenda katika shule. Mungu wangu, Mungu wa Sheli, Mungu wa Sheli ambaye sauti yake, sikio yake na mkono yake sio fupi. Tumekwisha kutuma na tumeona ukiwa unatenda. Ingia katikati ya barabara, katikati ya magari ya kutoka kila pembe ya Kenya, watoto wasiangamie barabarani katika jina la Yesu Kristo. And I know there's a spirit of death. There's a spirit of death that doesn't want the children to reach in their destiny. I believe in you. I believe in you, Jesus. Imakontorobakita. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Mungu wangu, Baba yangu, watoto wafike shuleni mapema, washuke na wafike kama wako na usalama, pamoja na wasaidizi wao ambao wanawapeleka. Mungu, enda pamoja nao. Wakati baharini ama bahari ilichafuka, bahari ilichafuka, na watu wako walikuita jina lako, wakasema ya kwamba Rabii, tunaangamia. Hivi leo tarehe 11 Bwana, wazazi wamepanga wakisafiri, wa kutoka bara kukuja huku coast, wa kutoka coast kuenda bara, wa kutoka kila sehemu. E Bwana, unajua, ingia katika kila gari, Ingia rimakota rabakinta katika kila gari, uwe driver wa hiyo gari, maana tunajua the spirit of confusion ambayo inaingia katika akili na macho ya madriver.
Thank you, Lord. Oh, yes.
In the mighty name of Jesus, I refuse that spirit and I destroy that spirit and I come against that spirit in the name of Jesus. I refuse. Let them go in peace. Let them travel in a peaceful and merciful journey. In the mighty name of Jesus. Go with them and come back with them. Lord, tukiwa tumesikia wamefika, tutainua mkono yetu tukisema asante. And because wewe ndio usalama wetu, tunaamini na tunaamini ya kwamba all shall be well. In the name of Jesus, Lord, I pray and I believe. Amen. God bless you as you resume your seats.
Wabariki mkiketi.